Ni saa 5:30 kwa saa za Afrika Mashariki, na hii ni habari kwa ufupi kutoka Ishizwe FM Radio ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Msomaji wako ni mimi Edastina Tibashailwa. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa skimu za umwagiliaji Mkomazi na Chekelei wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, pamoja na kushuhudia utiaji saini wa mikataba miwili ya ujenzi huo. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC Dr. Raymond Mndolwa imeeleza mradi huo ni wa kihistoria uliobuniwa zaidi ya miaka 50 iliyopita, lakini umekuwa ukisuasua kutekelezwa kwa muda mrefu na leo unakwenda kutekelezwa. Aidha, taarifa imeeleza kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo ili kuwanufaisha zaidi ya wananchi 20,000 kutoka kata saba za Mkomazi, Mkumbara, Mazinde, Mombo, Chekelei, Makuyuni na Magira Gereza. Mradi wa Mkomazi unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 18 na utahudumia vijiji 28 katika kata saba za wilaya ya Korogwe, huku ukitarajiwa kukamilika ifikapo Agasti 2025. Baba mzazi wa waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amefariki dunia alfajiri ya leo Jumatatu Februari 24, 2025 akiwa katika ibada ya Umra Maka. Taarifa ya familia imesema mwili wa Alhaji Mchengerwa utazikwa Maka leo Jumatatu saa 10 jioni. Itafanyika dua ya kisomo nyumbani kwa Waziri Mohamed Mchengerwa Masaki jijini Dar es Salaam. Kesho Jumanne kutafanyika dua ya kisomo jimboni Rufiji mkoa wa Pwani, na Jumatano itafanyika dua nyumbani kwa marehemu Alhaji Omar Mchengerwa Yombo jijini Dar es Salaam. Kimataifa, afisa mmoja wa polisi wa Kenya aliyekuwa nchini Haiti kusaidia kudhibiti magenge yenye vurugu nchini humo ameuawa kwa risasi katika mapambano. Tukio hilo lilitokea katika eneo la magharibi la Artibonite, sehemu ambayo polisi wa Kenya walikuwa wakifanya operesheni ya kuyadhibiti magenge ya Haiti wiki hii. Kamanda wa vikosi vya Kenya nchini Haiti, Godfrey Otunge, alisema kuwa afisa huyo alitolewa kwa ndege katika eneo hilo, lakini alifariki dunia kutokana na majeraha makubwa. Baada ya shambulio hilo, maafisa wa polisi waliwasaka wahalifu hao na kuwashukuru wahudumu wa hospitali na vikosi vya El Salvador kwa msaada wao katika kupambana na magenge hayo. Vyombo vya habari nchini Palestina vimeripoti kuwa wanajeshi wa Israeli wamevamia katika maeneo tofauti ya mji wa Jenin katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu alfajiri ya leo Februari 24, 2025, vikieleza kuwa mapigano hayo yamelenga katika maeneo ya magharibi mwa Jenin. Hayo yamejiri baada ya jeshi la Israeli kuzidisha operesheni zake za kijeshi kaskazini mwa ukingo wa magharibi kama sehemu ya kile walichokiita operesheni ya Iron Wall, ambapo magari ya kijeshi ya kivita yaliingia ukingo wa magharibi kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 20. Wanaharakati na waandishi wa habari walifuatilia kuingia kwa vifaru vinne vya Israeli kutoka lango la Makbil katika uwanda wa Maj Ibn Amel kuelekea mji wa Jenin na kambi yake, ambapo operesheni ya kijeshi ya Israel inaendelea kwa siku 34 mfululizo. Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Ishizwe FM Radio. Habari kamili itakujia ifikapo saa 10 kamili jioni. Endelea kutufuatilia katika kurasa za mitandao yetu ya kijamii, Instagram Ishizwe Media, Facebook Ishizwe HQ, na YouTube Ishizwe TV News and Sports, bila kusahau tovuti yetu www.ishizwemedia.co.tz. Jina langu ni Edastina Tibashailwa, asante na kwaheri.